Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, na yote haya katika habari za mitume tunakuhadithia wewe ili ma nuthabbit bihi fuadak, tuweze kuthibitisha, tufanye tathbiti katika kifua chako. Kuna watu leo ukimsikilizishia au ukimuhadithia stori ya Hidhri na Musa, stori ya Hidhri na Musa, atajaa imani, atapata utulivu na rehma ya Mwenyezi Mungu itamshukia. Kisa kama kile cha Musa na Hidhri, kisa chenye ilmu ndani yake. Kama ilikuwa ni mtu wa kibri, baada ya pale kibri atakuwa hana, kwa sababu kile kisa kina mazingatio ya watu wenye vibri kuondoa vibri vyao. Nabii Musa hakuwa mtulivu mwanzo, alijiona yeye anajua, akakutana na Hidhri, akaambiwa kila nitakachokifanya naomba utulie. Wakakutana na jambo la kwanza akalifanya Hidhri, Musa akashindwa kujizuia, akashindwa kufanya subra. Lakini vile vile tunakuta kwamba visa kama hivi vinaleta utulivu na vinaleta tathbiti katika nyoyo zetu. Miongoni mwayo ni kupata subra. Ukiwa na subra, kama huna subra, muangalie Nabii Musa na Hidhri katika safari yao. Tuangalie kisa cha Nabii Nuhu alayhi salam. Watu wake walikuwa ni mutakabbirin, na wewe jiangalie, je, ni mutakabbirin au sio katika mutakabbirin? Nabii Nuhu watu wake walikuwa ni watu wabaya, mpaka akawaapiza. Baada ya kuwaapiza, Nabii Nuhu akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze jahazi, akaingia yeye na watu wake, wale mutakabirina wakabaki. Nini kimetokea? Wameangamizwa na Mwenyezi Mungu, wameharikishwa na maji. Haya tumeyapata wapi? Wa kullan nakussu alaika, yote haya tunahadithiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala min ahsanil qasas, katika stori zilizokuwa nzuri. Tunahadithiwa kisa cha Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam alivyokataa na kuyakataa masanamu ambayo watu walikuwa wakiabudu, lakini mwisho wa siku masanamu yale aliyavunja, wakamchukua wakamtupa motoni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaufanya moto kuwa ni wa baridi na salama kwa Ibrahim. Hebu niambie wewe, kama humtegemei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasikiliza kisa cha Nabiyullahi Ibrahim, ukasikiliza kisa cha Nabii Ibrahim anaingizwa katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, anaingizwa katika moto, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaufanya moto kuwa ni wa baridi na salama kwa Ibrahim. Na sisi vile vile tutakapokuwa na mazonge yetu, tukirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atayabadilisha hayo mabaya yetu, atayabadilisha hayo magumu kuwa mepesi. Wa kullan nakusu alaika, yote haya tunahadithiwa na Mwenyezi Mungu ili ma nuthabbit bihi fuad, Ili nafsi zetu, ili nyoyo zetu zipate kutulia na ziende sambamba na takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwenye kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kutapatikana tawakkul, ndiyo kutapatikana subra, ndiyo kutapatikana kila kitu kitapatikana katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Lut, watu wake walifanyiwa vitu vya ovyo, walifanya vitu vya ovyo na Mwenyezi Mungu akawateremshia adhabu. Kaumu Lut ni watu ambao walikuwa wakiendeana wanaume kwa wanaume katika mitindo tofauti tofauti, na walipopelekewa habari na Lut kuhusu habari hii hawakumsikia, walimkadhibisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta viumbe vyake malaika, ikageuzwa ardhi, wakaangamia. Leo kama kuna watu wana tabia hizo, akielezewa kisa hiki cha Nabii Lut, nafsi yake itatulia. Nahnu nakussu alaika, tunakuhadisia, tunakupa the best stories zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo tunakuta kwamba wanadamu tumeumbwa kwa kupenda kusikiliza story, maneno mazuri, maneno ya watu fulani ambayo yalikuwa ni maisha mazuri au mabaya, lakini lengo la stori hizo siwe basi ni kutufundisha sisi, kuturejesha katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama watu walikutana na kadhia ya stori kama hizo nzuri kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa stori kubwa kabisa ambayo alikuja nayo Mtume Muhammad ikapelekea mparaganyiko kwa watu, wengine wakaamini, wengine wakawa hawaamini, ndio hivyo, wengine wakawa wanashaka na kile alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ile story ya kupelekwa Isra na Miraj, ambayo stori hiyo ameisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra, lakini mtume anakuja kuthibitisha kile alichokizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu watu walikuwa wengine hawamwamini mtume na mnaki, kama humwamini mtume wewe humwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unataka kumwamini Mwenyezi Mungu basi umwamini mtume, na ukiwa utamwamini mtume ndio umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu walipoletewa habari na mtume, mimi nimepelekwa Isra na Miraji, nimeona hiki nimeona hiki, hawakuamini wengine. Lakini ilipokuja aya Mwenyezi Mungu ikatakasa hilo, watu wakaamini, wale ambao walikuwa wanashaka, lakini wengine walianza kumwamini mtume moja kwa moja, kwa sababu tayari walikuwa ndio maisha yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia aliyoyaona mpaka Sayyidina Abu Bakari anachanganyikiwa kwa furaha, kwa raha, maanake alikuwa anamkwelisha mtume, kila anachosema mtume anamwambia sadakta, na ilikuwa akifurahi mambo alikuwa akiyaona. Na ndiyo maana ikifika wakati wa mwezi wa Rajabu, watu na sisi tunakusanyana misikitini kama hivi ili kuweza kuhadithiana, kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anachukua nafasi kutuhadithia yeye mambo mbalimbali. Kuna mambo ya Karun, hadithi ya Karun Allah anatuhadithia katika Qur'an, ina mazingatio ndani yake. Wale watu ambao ni mutakabirina, wale wana mali alafu wanafanya mambo ya ovyo, wanajiona wao ndio wao. Leo wakienda wakikiangalia kisa cha Karun, wakitoka pale Wanapata kuamini, wanaona kwamba kweli mimi ninachokifanya sicho. Kuna masala ya Firaun. Yote haya Mwenyezi Mungu anatuaminisha na anatuhadithia, ma nuthabbit bihi fuadak, ili nafsi zetu zipate kutulia, ili nafsi zetu ziweze kuongoka. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.